Kwanza cha Samueli sura ya 14 mstari wa 43b, niambie ulilolifanya, niambie ulilolifanya. Waisraeli walikuwa wanapigana na Wafilisiti, na mara nyingi sana Waisraeli walizoea ushindi mnono, lakini kipindi hiki ambacho Waisraeli walikuwa wanapigana na Wafilisiti ambao ndio walikuwa maadui wakubwa wa Israeli, siku ile Waisraeli walipigwa vibaya sana. Kiongozi wao Sauli na yule mpiganaji mtoto wake Yonathani waliwekewa mashaka juu ya kipigo kile na wana wa Israeli. Ilikuwa ni desturi kwa Waisraeli kabla ya kwenda vitani kumuuliza Mungu ikiwa watashinda au la. Wakati ule wanamuomba Mungu, Mungu alinyamaza kimya. Wamemuomba Mungu mara kadhaa, Mungu akanyamaza kimya. Wakapuuza, wakaenda vitani. Walipofika kule walipigwa vibaya sana. Sauli aliwapa wana wa Israeli maagizo kwamba wanapoanza mapigano ni lazima wafunge, lazima wasile chakula chochote. Lakini kwa bahati mbaya, mtoto wake ambaye ni hodari katika vita, Yonathani, alitumia fimbo yake kuchovya katika asali, akalamba, akavunja mwiko. Na ndio sababu wana wa Israeli walipigwa kwa sababu ya kuvunja mwiko, kuchukua ile fimbo na kuchovya hata asali. Yonathani anakiri dhambi na kusema, Baba, ni kweli mimi nalionja asali kidogo kwenye ncha ya fimbo ile iliyokuwa mikononi mwangu. Kutokana na desturi ya wana wa Israeli walipaswa kuuawa. Yonathani alipaswa auawe. Lakini cha ajabu, wana wa Israeli wakakaa, wakakusanyika, wakamtetea Yonathani. Kwa nini walimtetea Yonathani? Wamemtetea kwa sababu aliwasaidia na kuwaokoa wana wa Israeli katika vita. Aliokoa mali zao, aliokoa watoto wao, aliokoa familia zao, aliokoa mambo mengi sana, nyumba zao, kwa sababu alikuwa hodari katika vita. Kwa hiyo wana wa Israeli wanasimama, wanasema hapana, hakuna mtu atakayekufa hapa. Kwa hiyo Yonathani akaokoka katika vita, katika kuuawa. Katika maisha yako ni mara ngapi umekuwa sababu ya kuwaletea wokovu ndugu zako? Ni mara ngapi umekuwa sababu ya kuletea kanisa lako wokovu? Ni mara ngapi umekuwa sababu ya kuletea jamii wokovu? Au umekuwa sababu ya kuletea kanisa mateso? Au umekuwa sababu ya kuletea jamii yako mateso? Au umekuwa sababu ya kuletea watoto wako mateso? Mpaka watoto wakasema, Mungu ni nani atakayetuondolea jiwe hili? Ni nani atakayemuua mtu huyu? Na watu kama wanakuombea kifo, maana yake wamechoka na mateso yako. Je, katika maisha yako umekuwa unaleta baraka au mateso? Je, katika maisha yako umekuwa unaleta furaha kwa watoto wako? Je, umeleta furaha katika kanisa ambalo hata ukipata matatizo kanisa litakutetea? Hata ukipata matatizo watoto watakutetea na wako tayari kufa na wewe? Au watasema afadhali Mungu umetusikia, Mungu umetuona. Neno hili tukalitafakari sana katika maisha yetu, na zaidi tujioje katika maisha yetu, ninaishije na jirani zangu? Ninaishije na familia yangu? Ninaishije Na kanisa langu? Ninaishije na taifa langu? Watu wananionaje na watu wananisemaje katika maisha yangu? Kama watu wanakusema vibaya, je, umechukua hatua ya kutafakari na kujiwekea tathmini ili uyaache yale kama ni kweli yanayosemwa, uyaache na kutenda mema? Jamaa moja alikufa. Nadhani mfano huu niliwahi kuutoa hapa na utoa kwa mara mbili. Jamaa huyu alipokufa akaenda kule akamkuta Petro, akamwambia Petro, naomba uniangalizie kitabu na jina langu kama limeandikwa katika kitabu cha uzima. Petro akapekua kitabu cha uzima, hakukuta jina lake. Akasema, angalia, hujaona vizuri. Petro akaangalia tena, hakukuta jina lake. Akasema, basi niangalizie hata kile kitabu cha wanakwenda tohorani. Kwa Katoliki tohorani ni mahali ambapo wafu wanapumzika wakiombewa, ndipo wanatoka pale wanaenda stage nyingine kwa Mungu. Akaangalia mahali pale katika kitabu cha tohorani, hakukuta jina lake. Mara tatu, mara mbili hakukuta jina, mara tatu hakukuta jina. Akamwambia Petro, imekuwaje jina langu lisiandikwe kwenye kitabu cha uzima, lisiandikwe katika kitabu cha tohorani, wakati mimi nilikuwa nakaa tu bila kufanya kazi? Petro akamwambia, kukaa tu bila kufanya kazi ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungeishi maisha ya utakatifu namna gani, lakini ukikaa tu bila kazi huwezi kwenda mbinguni. Tumepewa maandiko na sheria na kanuni kwamba asiyefanya kazi na asile. Kama hujafanya kazi, maana yake unatenda dhambi, unakula kile ambacho hujavuja jasho lako. Pia katika somo hili tunajifunza kwamba tuwe na ukarimu. Nina mfano mwingine kwamba zamani sana ilitokea amri na sauti kutoka kwa mfalme. Mfalme akasema kwamba nina binti nataka nimuoze, muje niwapeni mitihani mitatu, atakayefaulu katika mitihani hiyo ndiye atakayeoa binti yangu. Basi vijana wakaanza safari kwenda kwa mfalme. Jamaa mmoja naye akaenda, alikuwa amejiandaa mbuzi, alikuwa amejiandaa mchele, alikuwa pia amejiandaa na ukindo wa kushona mikeka anapokuwa njiani. Nadhani huyu alikuwa Mundali au Mnyakyusa huyu bwana huyu. Akiwa safarini amebeba mbuzi, akakutana na simba. Simba mwenye njaa. Simba anamwambia, nina njaa, naomba huyo mbuzi. Jamaa pamoja na hofu na nini, lakini na ukarimu ndani, akampa simba. Simba akasema asante. Akaendelea safari, akakutana na ndege wenye njaa. Ndege wakamuomba mchele. Jamaa akasema, jamaa, sasa nitakula nini kwa mfalme? Akasema basi chukueni. Ndege wakala. Akabaki na ukindo. Anakaribia kwa mfalme, anakutana na kundi la mchwa. Wanasema tunaomba chakula hicho. Akawapa ukindo, mchwa wakala. Basi ilipofika kipindi kile cha mfalme kutoa mtihani, mtihani wa kwanza ulikuwa ni kumla mbuzi kwa usiku kucha bila kumchoma wala kumpika. Jamaa kausingizika, kampitia kidogo, simba kamtokea katika mafunuo, ulinitendea mema usiku huu wote nitamla simba, na asubuhi hawatakuta hata mfupa, mfalme hatakuta hata mfupa, nitakuwa nimemaliza, usihofu. Kweli ilipofika asubuhi, mfalme anakwenda anakuta mbuzi imekwisha, akashinda mtihani wa kwanza. Na naona ajabu kwamba je, mtihani huu hakukuwa na usimamizi? Mtihani wa pili, kuvuna shamba la mpunga ekari 20 kwa usiku mmoja. Wakati jamaa anatafakari, kakatokea kandege Usihofu. Kundi la ndege wote, muungano wa ndege wa Tanzania wote watakuja kuvuna hilo shamba. Usiku mmoja wakawa wamevuna tena grade 1. Mfalme kwenda pale akakuta kwamba mpunga umevunwa na umetwanga grade 1. Akafuzu mtihani ule. Mtihani wa mwisho ni kukata mti mbele ya watu. Mfalme aliwaita watu, ukate mti kwa shoka mbili, we umeshaanguka. Wakati jamaa anatafakari juu ya mtihani huo, wakaja mchwa wakasema, Bwana, ulitushibisha, ulitutendea mema, hii kazi tutaitenda usiku kucha. Tutaacha mahali utakapokata shoka ya pili na shoka ya kwanza na ya pili, na hatimaye mti utaanguka. Na kweli walikula akaumaliza ule mti. Watu walipokuwa wamezunguka, akakata shoka la kwanza, la pili, mti umekubali ukaanguka. Yule jamaa akashinda mitihani yote mitatu, akapewa binti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili husema tenda mema, nenda zako, usingoje shukrani. Ndivyo huyu bwana alifanya, akatenda mema, akaenda zake, hakujua kwamba atasaidiwa. Ndugu zangu wa Kristo, tuwe na maisha ya kutenda mema, kwa sababu hatujui ni nani atakayekusaidia.